Kuna mtu aliwahi kuniuliza swali, nadhani ilikuwa ni Alhamis, ilikuwa ni Alhamis, anasema hukumu ya kuweka produit kwenye nywele ina hukumu gani? Kuweka produit kwenye nywele zinalainika. Tumwambie ulama ambao waliruhusu na ambao waliharamisha na dalili zao ziko wapi? Wallahi mimi nilipofanya utafiti tena masala kwa nimeshaga ya ongea na Sheikh wetu Suleiman Ruhaili, nimeongea naye hivi jicho kwa lingine, tuko masomoni Jamia Islamia mwaka wa kwanza sana manhajia kwenye master. Yeye ndio alikuwa anatufundisha kawaida au alikuwa anatufundisha usul fiqh, mada muhimu alikuwa anatufundisha. Nikamuulizaga kuhusu hukumu ya produit, akanambia ama produit ya ngozi hii haifai, haifai kwa sababu inabadilisha maumbile ya ngozi. Basi nikafurahia hivyo na fatwa nikainukuu na nikazoea kwa ulamaa wanarahisisha kuweka mafuta ya nywele ya aina yoyote, yawe yatalainisha, yawe yatakuza. Ulamaa wamerahisisha. Na leo nimeyafanyia tena utafiti wa haraka, sijaona alim anakataza kuweka mafuta. Na produit wakati wa Mtume ilikuwa haipo. Hii produit hii ilikuwa haipo. Lakini mafuta ya kulainisha nywele yalikuwa tangia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio produit sasa. Kwa hiyo produit inaingia katika jamii za mafuta. Bali ulama wengine walifikia hatua wakasema mafuta ya kulainisha nywele si kwa mwanamke tu, hata mwanaume anaweza akalainisha nywele zake zikawa nyingi akafuga. Bali baadhi ya ulama wameona kwamba watu wa hadithi, baadhi ya watu wa hadithi wanaona kwamba kufuga nywele ni sunna kwa mwanaume, kwa sababu Mtume alikuwa na nywele nyingi. Lakini wengi wanasema sio sunna, ni ada. Ikiwa nchi yenu wanaume wanapenda kufuga nywele basi fuga, ikiwa hawapendi acha. Wengi wanasema hivyo, lakini wako ulama wanasema ni sunna. Waqad adda ba'd ulama faqad thabata, ulama wanasema kwenye vitabu, faqad thabata an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam duhn ra'sihi wal wasiyya bitakrimi ash-sha'r wa duhnihi waqad adda ba'd ulama dhalika min as-sunnah. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilithibiti kuweka mafuta kwenye nywele na kuhusia watu wakirimu nywele na waziweke mafuta, na baadhi ya wanachuoni wanaona kama ni sunna kuacha nywele mwanaume. Na ndio maana mimi nimkuta mzee wangu alikuwa anashikilia kama ni sunna, alikuwa anaacha nywele, na mimi nikamuigia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anyoi nywele isipokuwa labda kwenye umra, kwenye hija. Lakini kunyoa nywele inakubalika, kunyoa kipara, kubakia na nywele kupunguza inakubalika. Lakini tatizo pelipo, je, mwanaume kuacha nywele nyingi ni sunna au sio sunna? Ndio tatizo liko hapo. Na mimi nasema kwamba mtu ukiziacha kwa kumuigia Mtume bila shaka unapata thawabu, Sheikh, kwa sababu watu wa hadithi wanatukubalia kwamba ukimuigia Mtume hata kitu cha ada unapata thawabu. Na ndio maana wakasema sunna mauthira an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min fi'lihi wa qawlihi wa taqririhi wa sifati khalqihi wa sifati al-khalq wal khulq.
Sunna maana yake ni yale alitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitendo chake au kauli yake, au alimwona mtu akasapoti, au imethibiti kitu cha maumbile yake, nywele maumbile na ukaacha, au cha tabia zake nzuri, ukweli na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maneno aliwahi kusema, kulu zait wadahinu bihi. Tena hii ni amri ya wanaume, si wanawake. Kwa sababu mwanamke kufuga nywele ni wajibu, sio sunna. Mwanamke kufuga nywele ni wajibu. Mwanamke ukinyoa nywele ni hatari, Sheikh. La siyama ukiwa na mume wako unapata dhambi, Sheikh. Kulu zaita wadahinu bihi. Mtume anasema kuleni mafuta na mjipake. Fa innahu min shajaratin mubaraka, kwa sababu mafuta yalitoka katika mti wa baraka na mjipake. Mtu akasema kujipaka kwenye nani, kwenye ngozi inaingia kwenye nywele, na zitakuja hadithi ziko wazi. Rawahu Tirmidhi wal Hakim wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi wal Mundhiri wal Albani. An Jabir bin Samura annahu su'ila an shaybi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala kana idha dahan ra'sahu lam yura min wa idha lam yaddahin ru'ya min. Rawahu Muslim. Jabir aliuliza kuhusu mvi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajibu akasema Mtume alikuwa na mvi, lakini alikuwa akipaka mafuta hazionekani, akiacha kupaka ndio zinaonekana. Maana yake mafuta ambayo ni mazito mpaka yafikisha nywele kuficha mvi, yanazilaza nywele kama kisa unaona produit inavyofanya. Hiyo hadithi alipokea Imam Muslim. Abu Huraira anasema Mtume amesema, man kana lahu sha'run falyukrim, mtu ambaye atakuwa na nywele azikirimu. Kukirimu nini? Nywele azikirimu nini? Unazipeleka hospitali, unazipeleka sokoni, unazilisha maji, unazinywisha mafuta na kichanuo. Rawahu Abu Daud wa qala Sheikh al-Albani hasan sahih. Aliyekuwa anasharehesha kitabu Sunani Abi Daud kwenye Aun al-Ma'bud anasema hivi, man kana lahu sha'run falyukrim ay falyuzayyinuhu waliyunadhifuhu bilghusli watadhini watarjili wala yatrukuhu mutafarriqan fa inna an-nadhafa wa husni al-manzar mahbubun. Anasema hivyo sahibu Aun al-Ma'bud, mtu ambaye atakayekuwa na nywele azikirimu, mtu atakayekuwa na nywele azikirimu na azipendezeshe na azisafishe kwa kuziosha kwa maji na kwa mafuta na kwa kuzichanua, asiziache nywele zinapokuwa vibaya vibaya, kwa sababu usafi na muonekano mzuri ni jambo linapendwa, ni jambo linapendwa. Naam. Naam.
Naam, afwan Waislamu, afwan. Anasema muonekano mzuri ni katika ikram. Wa an Jabir qala, Jabir anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwona mtu mmoja kuna kichwa kibaya kimechafuka, naye ni Abi Qatada, ana nywele nyingi lakini hakuzikirimu. Mtume akamwambia akrimha wadahinha, zikirimu na ziweke mafuta. Rawahu Tabarani fi al-Awsat, alipokea Imamu Tabarani na Imamu Al-Albani kwenye Tamam al-Minna akasema hiyo hadithi ni dhaifu kwenye kipengele cha kumwamrisha kwamba awe anachanua kila siku, lakini akasema kuweka mafuta kwenye nywele ni jambo ambalo limethibiti kwenye hadithi nyingi nzuri. Akaelekeza kwenye kitabu chake Silsila cha Hadithi As-Sahiha, akasema hadithi takriban ya kuanzia kwenye 95 mpaka kwenye 100, aleta hadithi nyingi za mtu kuweka mafuta kwenye nywele. Ibn Umar anasema ana Nabii sallallahu alayhi wasallam kana yadahin bizait wa huwa muhrim, alikuwa anaweka mafuta kwenye nywele zake na yeye kuna ihram. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Abi Shayba. Na mtu kuweka mapambo na uko na ihram ni makosa kutumia mafuta uzuri, lakini hiyo hadithi ni dhaifu. Zile zinatosha na zilizotangulia ni nyingi. Naam. Na katika naam, tutosheke na hizo dalili. Kwa hiyo sijaona kauli ya alimu wa leo kusema kwamba kuweka mafuta fulani kwenye nywele haijuzu, sijaona. Ninavyojua mimi mafuta ya kuregeza nywele ndio yanahitajika. Mtu akisema produit inabadilisha nywele maumbile yake, nywele za asili zibadilishe maumbile yake. Dalili zimethibiti kubadilisha nywele maumbile yake, ziwe laini, ziwe nzuri, zichanuliwe. Chenye kinakataza kubadilisha maumbile ni vitu vingine kama mwili hivyo, kama Sheikh Suleiman Ruhaili amesema. Labda hii fatwa mimi sijasikiaga alim, inaweza kuwa wako, sijasikiaga alim anasema kama kuna mafuta fulani ambayo ni produit kuweka kwenye nywele ni makosa. Sijasikiaga, labda iwe nishasikia mashehe au maduati wa Afrika ndio anasema. Mmoja wao niwahi kunakish naye akana produit ni makosa. Nikamwambia kwa nini? Zinabadilisha nywele maumbile yake, fanya nywele zinakuwa laini. Nikamuuliza swali, Mwarabu akiweka produit ni halali ni haramu? Akabutaika mtoto macho. Nikamwambia usitoe macho kwa sababu Mwarabu nywele zake aslan ni zimelainika. Wewe unasema kama makosa kwa sababu zimelainika za Mwafrika. Mwarabu wewe sema ni halali, unashindia nini? Akasema basi ni halali Mwarabu, Mwafrika haramu. Nikamcheka sana. Nikamwambia yani Mtume swalla sallam alikuwa anawaambia watu waweke mafuta, idahinu, akasema kulu zait, kulieni mafuta na myatumie mafuta hayo katika kujipaka, katika kuweka kwenye nywele. Mtume alikuwa anawaambia Waarabu tu, wakina Abubakar, wakina Umar, ama Bilali yeye haingii pale msikitini, Bilali hakuingia. Ajib gharib. Kwa hiyo inavyodhihirika kuweka produit inakubalika kwa mwanamke, inapendeza zaidi, kwa sababu mwanamke anastahili awe na nywele nyororo nzuri, sijisumbui, zinakuwa nywele ngumu, anakuwa anasumbuka sumbuka sana. Na mwanaume akifuga nywele na yenyewe inakubalika, haina neno, kwa sababu mwanaume na yeye inabidi awe na nywele nzuri. Sema tu kuna watu wengine atafanana mwanamke sasa akuwa na shinyo. Sasa bara Waarabu wako na nywele za kike. Haina tatizo bana. Labda kwa wana wa Afrika ndio haizoeleki sana, mtu anaweza kurudia kwenye ada. Sema ada yetu ni hivi na hivi wakadhalika. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, shukran sana. Na Mama Mgwagwa alikuwa anauliza, anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali Sheikh?
Swali langu, unasema hapa maulama wamoja wameharamisha na wengine wamehalalisha, na mimi najua anayeamrisha na kuhalalisha ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Naomba mniweke sawa Sheikh, barakallahu fik. Hapa naona alikuwa anazungumzia masuala ya mafuta kichwani.
Mafuta kichwani sijasema kama kuna ulama wamehalalisha, wameharamisha. Sijasema kama kuna ulama wameharamisha mafuta kichwani. Nimesema kama sijui ya alim ambaye anaijua kauli yake aliharamisha mafuta ya kichwani, sijui. Labda unaweza kusikia fatwa kwa mtu wa Afrika sawa, na labda anaweza kuwa yupo Arabuni, lakini simjui. Lakini wale ambao tunawategemea wote kwa leo wengi nimewauliza uliza, wengine kafasoma fatwa zao, wote wanapasisha mafuta bila kufarikisha. Ingekuwa kama pako mafuta ambayo ni haramu ingekuwa wanayataja. Kwa hiyo mtu mwenye sema kama mafuta produit ni haramu, ukisikia shekhe wowote labda anasema ni haramu, ungemuomba nani alimtangulia kusema fatwa katika mashekhe zetu wakubwa kama Ibn Baz mathalan, Albani, Ibn Uthaymeen, Fauzani, Al-Abbad, Suleiman Ruhaili na wengine wakubwa wakubwa, aseme au basi atupe dalili yake. Maana hii ya kusema kama inabadilisha ndio nasikia wanasema hii sio dalili, kwa sababu nywele zinastahili kubadilishwa, mtu ndio anasema zibadilishwe, zilainishwe. So hayo labda kuna wakati, naam, kuna wakati unasemaga bwana hii jambo kuna ulama wameharamisha na kuna ulama walihalalisha. Kuna wakati unasemaga hivyo. Sasa ni aje? Na mwenye kuhalalisha na kuharamisha ni Allah. Amesema vizuri kweli, swali lake lizuri. Jazakallahu khair, Allah mjaza khair. Kwa sababu hayo hata Allah ameyazungumza kwenye Qur'an, wala taqulu lima tasrifu alsinatukum alkadhiba hadha halalu wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib la yuflihun. Msithubutu kutingisha ndimi zenu, mnakaa mnasema hili ni halali, hili haramu. Msiseme hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib, mkimzingishia Allah, mkimzingishia Allah. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib la yuflihun. Hii aya inaonyesha kama mwenye kuhalalisha na mwenye kuharamisha ni Allah, kama jinsi ulivyosema. Lakini kwa nini tunasema ulama? Tukisema ulama hatukusudii wao, labda kwa wakati tuwafupiza, lakini tulikuwa tunakusudia ulama wenyewe hawawezi kuharamisha na kuhalalisha isipokuwa kwa dalili. Kuna wakati huyu anafikiwa na hii dalili anasema jambo hili ni halali, lakini mwingine hakufikiwa na ile dalili anasema ni haramu. Hivyo ndio kinavyokuwa. Tunasema kama huyu alihalalisha na huyu aliharamisha, tunamfuata huyu alihalalisha sababu kuna dalili, tunamwacha huyu aliharamisha na dalili. Sasa na huyu mwenye hana dalili, kwa nini amesema wenye hana dalili? Ni kwa sababu pako kawaida kulia, pako zile regle nzito nzito za kubana vitu vingi. Yaani anafika achukulie ile regle ya kubana vitu vingi, kumbe pako nyingine ya kubagua. Wa ila ulama wale wa haki wanapotofautiana wanakuwa tofautiana ni kwa sababu ya Allah, sio kwa sababu ya matamanio ya nafsi zao. Mathalan, pako regle inasema hivi, asili ya vitu vyote vya kidunia visivyokuwa vya dini ni halali. Hiyo ni regle. Kila kitu cha duniani ukiona ni halali maadamu dalili haijakiharamisha. Hiyo ni regle ipo. Kwa hiyo ulama wanafanya chukulia, ukiona kila kitu duniani ambacho dalili haikukiharamisha ni halali. Kiingia porini ukabana mnyama wako ambao haujulikani, mtu akitaka kuambia bana huyu mnyama ni haramu, unaambia dalili kwa wapi? Kwa sababu huyo mnyama haupo kwenye sunna, haupo kwenye Qur'an. Tuambia wewe ndio ulikosea, kwa sababu asili ya vitu ni halali. Allah ndio alituambia kwenye Qur'an, walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, alikuumbieni nyinyi vyote viko duniani kwa sababu yenu nyinyi mtumie. Sasa mtu akachukulia hii regle akasema ni halali, ni halali. Pakaja mtu mwingine akasema hapana, pako dalili haramisha. Mfano kupaka produit ya kubadilisha rangi, Mzee Suleiman Ruhaila akasema ni haramu. Sijui ambako ambaye amesema ni halali, sijui, sijatafuta, sijafanya utafiti haya masala vizuri, lakini nimemuuliza tu Suleiman Ruhaila kanambia hafidhahullah. Anaweza kaja mtu akasema Produit ni halali hii ya kujiambizee ni halali. Anza kuja mtu akasema, anza kuwa ni shehe, dalili yako asili ya vitu ni halali, hii dalili sahihi. Lakini tunamwambia pako inabagua hili. Mtume akasema msibadilishe maumbile, hilo kwani la kidunia ni la halali, lakini sasa Mtume alikataza kubadilisha maumbile. Sasa huyu kwa sababu haijamfikia hii, anafika anakosea hivyo. Ndio unasikia huyu alim ameharamisha, huyu alihalalisha. Wanakuwa wanaharamisha kwa dalili, lakini kuna wakati anakosea kwenye dalili. Wallahu a'lam.
Naam, Aba Muhammad, tunakaribishwa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairi shekhe wetu kwa faida tumepata. Mimi nitaka kuzungumzia kuhusu hilo swali la produit na mafuta. Kiuhalisia kuna utofauti baina ya produit na mafuta, kwa sababu sote tufahamu kuwa mafuta yanaweza akawa kweli kama mathalani mafuta ya gel yanalainisha nywele, lakini nywele hizo au ndevu zinabaki kwenye uhalisia wake, yani kwenye umbile lake, haliwezi likabadilika umbile lake au yani hayo mafuta yaweza yakafanya patokee madhara. Lakini hizi produit ambazo tutafahamu ni produit ambazo zikiwekwa hapo hapo nywele zinabadilika, zinakuwa sijui kama ni zaji, zinakuwa kama za Kiarabu Arabu vile, yani zinakuwa nyepesi sana. Alafu tena mbaya zaidi ni kwamba wakichelewa kidogo nini, unaweza kukutana zile produit inanyofoa nywele, yani inatoka na nywele, au unakutana mwanamke ameungua kwenye ngozi, yani pia kuna madhara. Sa mi sijui, labda mi nimeshawahi kusikia kweli kuna mashehe ambao wamesema hizo produit hazifai, lakini mafuta kwa lengo la kulainisha nywele ili mwanamke aweze kuzichanua vizuri, hiyo ndo inafaa. Lakini hizi produit ambazo twafahamu, ambazo ukichelewa kidogo, hata wanawake kwenye masalun wanatinganaga, yani akichelewa kidogo nywele zinaweza zikanyofoka au ngozi ya kichwa ikaungua. Lakini mafuta hata uyapake siku nzima hawezi akatoa madhara, japokuwa nayo yenye kulainisha nywele. So nafikiri kuna utofauti hapo baina ya hizo produit na mafuta. Sijui hilo unaweza lizungumzia aje Sheikh wangu?
Ama kuhusu upande, yani maana kuna hoja tatu hapa muhimu za umesema. Hoja ya kwanza kulainisha. Hoja ya pili kudhuru.
Ik denk dat zij dat maar heel het
Hoja ya tatu haiitwi mafuta produit, ukaongeza kivile, yani kama hiyo. Ama kuhusu hoja ya kusema si mafuta produit, sijui tutaita nini, itakuwa ni jamii ya nini, ya juisi, jamii ya maji. Bila shaka itakuwa ni jamii ya mafuta, lakini mafuta yako tofauti. Mafuta yako tofauti bila shaka, ni jamii ya mafuta, ni mwili wa mafuta, ni mafuta, lakini mafuta yako tofauti, yote hayako sampuli moja. Kuna mafuta ya nazi, kuna mafuta yanalegeza sana, kuna mafuta hayalegezi sana. Kwa hiyo ni mafuta hata yakiitwa produit. Ama hoja nyingine nyepesi, tuache kwanza ngumu, ndio tutaimalizia mwisho, kusema kwamba yanalainisha. Hapo hapo zinalainika, ndio inahitajika hivyo Aba Muhammad. Yaani nywele inatakiwa zilainike hapo hapo. Yaani ukipata mafuta umepata bahati zikalainika hapo hapo, ndio safi, kwa sababu Mtume alisema zilainishwe, zikirimiwe. Ule mwana akwambia hayo ndio sawa, mafuta yamewekwa kwa sababu ya kulainisha nywele. Sawa. Na bila shaka Mwafrika akiweka mafuta haya ya kawaida tu ya kuweka kwenye nywele ili asichanue, muda fulani tu zitarudi kwenye hatari yake. Hoja ya nguvu inayobaki, labda akija mtu kuharamisha produit atumie hii hoja moja, ndio sheria itamsaidia. Lakini akitumia hoja zingine tena zinalainisha, Sheria imsaidie kwa sababu dalili zote za kuhusu nywele zilizonifikia mimi ni kukirimu, na huko kukirimu malengo ni mawili, yani kichanuo na mafuta. Kwa hiyo nywele zinatakikana ziwe, yani maana yake mtu afanye nywele ziwe laini. Lakini hoja ambayo inaweza kumsaidia ni hii ya kudhuru. Kuna produit zingine zinadhuru. Lakini hiyo hoja pia inatokamana na utumiaji. Inatokamana na utumiaji. Ule utumiaji ule mbaya ndio mtu anakatazwa kwao. Hapana lile jambo. Ni kama mathalan sukari. Mtu akitumia sukari vibaya inamzuru, anakufa na diabetes. Hata mafuta yenyewe ya kula, ukitumia mafuta vibaya unaumwa. Nyama ukizila vibaya unaumwa. Kweli Mtume anasema la darara wala dhirara, haijuzu kutumia vitu vya kudhuru. Lakini kudhuru hapa ni kule kudhuru alghalib, ambako yani ni kudhuru kwa ukubwa, hakuna njia ya kuziwia. Lakini wewe mwenyewe umejisemea, ukichelewa, ukiweka product ukachelewa, zinakula nywele. Huo sasa wewe usichelewe. Na mimi najua kuna product zingine ni kali, zinakula, zinaharibu nywele moja kwa moja. Iwe umechelewa kuchelewa utajijua, uweke vingi utajijua. Na bako zingine za kizungu ni sawa tu, hazina neno, zinaweka mambo kwenye usawa. Kwa hiyo mtu aitumie tu vizuri, ni kumkosoa mtu aitumie vizuri bwana, itumie vizuri isikudhuru. Hapana kusema kama haya mafuta ya produit ni haramu. Hapo itabidi dalili ije kuyaharamisha yale mafuta, na zisha kuja dalili zingine za kuyaacha mafuta yote yatakayokuja mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo kiharamishwa produit iharamishwe kwenye upande wa kudhuru, na ule kudhuru uwe ni kudhuru ambapo kuko kwa yale mafuta yenyewe, hapana kwa ule utumiaji. Wallahu aalam.
Naam Sheikh, nataka kuongea hapo hapo Sheikh wangu, samahani kuingilia katikati Sheikh.
Bila samahani.
Hizi produit wanavyozungumza ukizisoma hawaandiki kama ni produit za kulainisha nywele, wanasema kuwa ni za kunyoosha nywele. Sasa na wewe hapo umetuambia kuwa Mtume katika hadithi amesema lengo ni ya kulainisha nywele. Sasa lakini hizi produit ukizitazama sana, produit de défrisage ni kunyoosha, si kulainisha. Sasa je, vipi hiyo ikhtilafu Sheikh?
Hafidhakallah. Hapo kunyoosha unakusudia ni kwa sababu kuna lugha yetu kule nyumbani kidogo tunaichanganya. Kuna wakati mtu anakusudia kunyoosha kulainisha, na kuna wakati tunatumia kunyoosha kusudia kukuza. Sasa wewe tuambie kitu kimoja unakusudia hapo tukuelewe.
Kwa sababu hizi produit zenye wanatia mnywele wa kina mama katika lugha ya Kifaransa sema produit de défrisage, manake ni za kunyoosha nywele katika lugha ya Kiswahili.
Hapo tushakuelewa sasa. Mfano nyumbani tunatumiaga tunasema anataka kunyoosha nguo.
Ndiyo,
Sisi tunatumia hivyo, anataka kunyoosha nguo.
ndiyo,
Yaani kupiga pasi, ananyoosha.
ndiyo, ndiyo.
Sasa kuna wakati kunyoosha inakuwa ni kuzikuza. Kunyoosha yani maana yake produit ile inanyoosha aje, yani inanyoosha zinakuwa ndefu au zinakuwa laini maji.
Produit ukiweka mnywele Sheikh, kama vile hata wewe gisi nywele zako zipo hapo zimejikunja Sheikh, ukitia produit zinanyooka, sio kulainika,
Samahani hapo Sheikh.
Hazilainiki, hazilainiki.
zinatoa zinanyooka.
Hazilainiki.
Zinalainisha.
Sheikh,
Zinalainisha.
Zinalainika kaka Maja, zinalainika, ni kauli tu tofauti, lakini ni mamoja,
ndi na zinanyooka vile vile
na zinanyooka na zinalainika.
Ya,
Ndio inahitajika ile kunyooka.
Hazitalainika bila kunyooka.
sasa.
Acha mama Mgoga jana haukuwa, palikuwa paliwaka hapa katika uwanja.
Nilikuwa YouTube, nilipenda sana, nilikuwa YouTube.
Jana haukuchangia, hakujua kundi lako pale.
Simu yangu ilikuwa imeisha chaji, nilikuwa kwenye darasa la Holland kwa Sheikh Jimmy, nikawa nimechelewa. Lakini swali la umeuliza hapa la mwisho na mimi nitajibu leo.
Basi hapa
Na mimi niko kundi
basi
Sheikh.
la wapenda utajiri. Kundi langu.
unasema
Na mimi niko kundi la watajiri wema, lakini.
wallahi kwa kweli mnanikumbusha kauli ya Mwarabu alisemaga, alghaniyu idha kana sarsaran qala an-nasu innahu fasih. Yani tunampendelea tajiri sana.
Tajiri akiwa maneno mengi watu wanasema huyu ni mfasaha. Wa idha kana balighan qala an-nas innahu muhafiz ala an-ni'ma. Wa idha kana bakhilan, tajiri akiwa mbanaji wanasema huyu ana akili, anajua kuhifadhi mali yake. Wa idha kana abkam qala innahu hakim, akiwa ajui kusema bubu wanasema ana hikma, anakaa kimya huyu anawafuata. Alfaqiru idha kana kariman, kile karimu, fakiri akiwa mkarimu ajitolea sana, anasema huyu jamaa anajionesha, atakufa huyu vibaya. Idha kana fasihan qalu innahu tharthar, akiwa ni fasaha wanasema maneno mengi ana lolote, anasema sana kwa sababu hana pesa. Idha kana samutan qalu innahu abkam, akiwa ni iko na busara zake, iko kimya kimya, anakula jino, wanasema huyu hajui kusema, iko na kisee. Ndio maana hata kwenye familia ukiwa fakiri ukitaka kusema wanaambia aikae kimya, huyu anafurugaga, anataka kuvuruga, kumbe anataka kusema neno, anataka kutoa rai, wanakuambia ukae kimya, unafuruga. Allahu akbar. Innal ghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala wa idha al faqiru asaba qala kulluhum akhta'ta ya hadha wa qulta dalala. Tajiri anapozungumza kosa wote wanaambia ulipatia ndugu, mheshimiwa kabisa, hapo ulisema point, hiyo ni point. Lakini fakiri naye akipatia point wanasema kaa kimya, kaa kimya, usirudi kusema ulisema mabaya sana, hayo yatabomoa. Inna ad-darahima fil majalisi kulliha taksu rijala mahabatan wa jalala. Dirham hizi katika vikao vyote, na kikao chetu cha jana cha leo naona tunaelekea huko, zinavisha kikao utukufu. Fahiya lisanu liman arada fasahatan, dirham ni ulimi kwa mtu anataka ufasaha. Ukitaka ufasaha usibaki kuwa mfasaha, pesa. Wa hiya silahun liman arada qital, ni silaha ya mwenye kutaka vita. Lakini hapo ni duniani, akhera sio hivyo ndugu. Akhera fakiri ndio anaingia peponi kabla ya matajiri, lakini pako matajiri wataingia kabla, wataingia mwanzo mwanzo. Kwa nini? Lini? Wapi? Ndio jibu nataka.
Naam Sheikh Harun. Umeuliza, wanamuuliza ndugu yetu kuhusu produit katika familia gani ya mafuta ya juisi ya nini, lakini ulimuuliza swali ligumu, bimaana ukitizama hata katika hiyo jara ya mafuta pako kama shampoo. Shampoo hauwezi kuitia kwenye mafuta, ni kwenye sabuni. Alafu na produit sio vizuri, ulimuuliza hilo swali tena vile vile, kwa sababu tunajua kama sisi wanaume tuna mafuta ya kulainisha nywele bila hata kutumia hizo produit kama ulivyozungumza. Kuna mafuta mtu tulikuwa tukipaka yanaitwa Diki. Haya vijana watiaga mawevu wanatia mani, ni mafuta yanalainisha nywele Sheikh. Hayangoji tu tafuta unayaosha tena, sababu produit inafahamika. Ukiitia kwenye nywele hayabaki kwenye nywele, bimana unapita unaitoa tena unaikosha, unaziosha nywele tena, kichwa unakiosha. Sasa ni mafuta yapi mwanadamu unaweza ukajipaka Sheikh? Unataka ujitengeneze, ujisafishe tena uyatoe tena kwenye kichwa, uyasafishe yale mafuta uyatoe tena.
Maana leo pesa produit ni sabuni.
Niko naenda kutokana na swali lako jinsi ulivyomuuliza ndugu yangu hapo.
Unatufaidisha. Sisi hatujui kama awesha tuambia kama sio nani, sio mafuta. Ni sabuni. Maana sabuni mafuta
Kwa hivi kwa wakati huu sijawa na jibu sahihi, lakini tutabaki tulifanyia utafiti tujue kweli produit kama katika familia ya mafuta.
Ndiyo, ni sabuni shehe, ni sabuni. Ni sabuni narefusha nywele.
Swadaka.
Ni sabuni.
Aha, sawa sawa. Jibu hilo Sheikh.
Sasa sabuni ni haramu.
Sabuni si haramu Sheikh, lakini ulitumia katika lugha mafuta ya kukwelimu nywele, ya kulainisha nywele. Bimaana produit.
Labda Shemaja unakusudia Zazu Shemaja, labda unakusudia Zazu, labda ni Zazu hiyo ya kunyoosha tena nywele hiyo ndugu yangu.
Na kaka Sheikh Ibrahim ndio hiyo hiyo, Zazu ndio produit hiyo hiyo vile vile.
Na, oh, okay, naona unakusudia hiyo kabisa.
Kwa hiyo yani mimi cha nikusudia kaka Maja, sikukusudia tu produit hii iwe mafuta.
Naam.
Nimekusudia utakapoirudisha popote, ukipeleka kwenye sabuni, jamii ya Omo, sabuni, jamii ya mafuta, utakutana hivi vyote ni jamii ya vitu ambavyo vimesapotiwa kisheria.
Ndio.
Kwa sababu Mtume aliposema zikirimiwe nywele wako mafuta, kuna hadithi tunasema na maji, sawa? Kuna hadithi tunasema na kichanuo.
Ndio.
Kwa hiyo vyote vinaingia, sabuni inaingia kwenye maji, inaingia kwenye mafuta yoyote utayatumia ambayo hayana madhara, ambayo ni madhara muhakika, yote inakubalika.
Ndio.
Kwa hiyo produit inabidi utafutie sehemu, yani hilo jambo nataka nikutoe shaka, hilo jambo ya kujua inarudi kwenye jamii gani, utajikutana unaihalalisha. Labda utumikie tu pale kuhusu utafiti wa kuhusu kuzuru kwake, na sisi wote tunakubaliana kwamba sio watu wote wanazurika katika kutumia produit, bali ni utumiaji ndio ni mbaya. Kwa hiyo tunasema kama ni halali, ule utumiaji wake ni mzuri na
Lakini shehe wangu samani,
Shehe, kwani mkumbushe kaka Maja, samani.
Naam, naam.
Unakumbuka zamani, yani kwetu ni hadithi wa mama zetu wala warehemu kwenye makaburi yao, walikuwa wanatumia kichanuo na mkaa wa moto. Unakumbuka? Uliwahi kuiona hiyo?
Ndiyo, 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 ndiyo.
Ile sasa ilikuwa ni hatari kaka kuliko hii ya produit. Ile fikiria mkaa wa moto, kile kichanuo cha chuma kilikuwa kinawaka ile rangi ya nyekundu.
Ndiyo.
Ah, kaka Maja, kumbuka kule.
Naam.
walikuwa wanafanya kwa nini? Kwa nini?
Kwa kulainisha nywele shekhe, unataka zilainike nywele.
Kwa kulainika, kwa kulainisha na kurefusha pia.
Maana wanachoma nywele, wanachoma nywele,
Produit imekuja kuwa ni mambo ya kisasa.
Ndiyo.
Produit hizi za kusema hizi kazi umesema produit for relaxing hivyo zimekuja kuwa ni za kisasa, zikatoa kile kichanuo, lakini ndo ule ule mwenendo shehe anasema ndo yale yale madesign. Barakallahu fik.
Kawaida shekhe, na produit inachoma nywele shekhe.
inachoma makusudi yake,
Inazichoma, lakini inakuwa kwa sababu wametumia katika njia za kikemiko za kisasa, lakini malengo ya produit hasa ni kuchoma nywele.
zinachomeka au zinalainika.
Ni kama hiyo hiyo njia kichanuo anavyozungumza dada yetu, na vile vile hiyo kichanuo na yenyewe ilikuwa kuzichoma kwa kitu ya kulainisha
Chanua kilikuwa inatoa nywele zinatoa atufaidishe, maana sisi ndio kwanza nasikia nashtuka. Je, zilikuwa zinatoka nywele zinaanguka, zinakatika, zinatoka moshi au harufu ya kuchomeka na zinasikika. Je, zilikuwa zinafanya aje? Kichano kilikuwa zinasaidia hizo nywele aje? Daisha, tuambie.
Walikuwa wanapaka mafuta baadaye, wanapaka mafuta kwanza mengi sana, wale wanarundika Alafu yale kile kichanuo sasa ndo wanakiweka kwa mbali na kwa mtu mwenye experience kubwa sana, juu bila hivyo bwana atatoka ngozi. Kilikuwa kinalainisha na kurefusha, na yale mafuta na kile kichanuo juu cha moto kinaleta moshi, kwani inakuwa ni moshi wale harufu yale mafuta mtu amepakwa kabla ya kuchanuliwa, kuchomwa manake. Ndio kama hayo ya leo ya produit, lakini producer haitoi harufu, ni hiyo tu kishakuwa imewivisha zile nywele, kuziwivisha. Sasa kaka moja anasema hivyo, kuziwivisha ndio kuzichoma. Yaani tutatumia lugha nyingi kwa kusema tuelewane. Lakini shehe umeshamaliza kumjibu kaka Maja.
ile nywele yale.
Naam.
Naam Shekhe, na mimi labda niingie kidogo hapo Shekhe.
na
Na nafikiri kwa Kiswahili chako wangekuwa wameelewa. Ni kama vile vile mfano uliotoa wa nguo, kurefusha nywele hakupo, bali ni kunyoosha nywele. Nywele zinakuwa zilijikunja alafu zinanyooshwa, lakini sio kurefushwa. Ni zile zile nywele zako zilikuwa zimejikunja tu, lakini zinanyooshwa, kama vile nguo inakuwa imejikunjwa inanyooshwa.
Kunyosha. Wallahi nilisema kunyosha. Yeye ndio akatoa mfano kunyosha nguo. Nilisema kunyosha ikasema kama kunyosha nguo.
Naam, inaeleweka kabisa, inaeleweka. Yani maana yake tatizo la produit hii, tatizo la produit ilikuwa tu ni kuzuru. Hilo ndio tatizo la baki. Na mimi nakumbuka tungali wadogo, produit zilikuwa zinawapeleka watu wengine hospitali. Produit za maajabu sana. Wewe ukiona produit gisi ilivyo inatishia usalama. Lakini kadiri ya gisi panakuwa maendeleo, ndio anapunguza ile nguvu na nini, ndio anaboresha mpaka hivi produit unaweza kaiweka wala usikie kitu utakapoitoa haraka haraka. Kwa hiyo ikiwa utumiaji ndio watu watizame utumiaji wa baadhi ya mafuta au insaha tabir, baadhi ya maumo, baadhi ya visafishaji, sabuni, watizame tu ule utumiaji, waboreshe, watumie vizuri, kwa sababu wakitumia vibaya utawadhuru na watadhurika wao na watalaumika wao. Kama jinsi mtu ukitumia sukari vibaya, kuna watu haunyagi sukari, mimi sinywi sukari, mimi kisi mzee wangu akufanya diabetes, lakini mwingine anakunywa tena anajipa nyingi, anajipeleka yeye pabaya. Hata kama ni haramu kula sukari, hata kwambia wewe unatumia vibaya sukari itakupeleka pabaya, na produit ndio hivyo, tukwambia bana unatumia vibaya itakupeleka pabaya, na hivyo wallahu a'lam.
naam shehe wangu, mimi narudi tena pale Niliposikia shehe ambao wameharamisha produit wenyewe haswa wameshikilia kuwa hizi produit zinabadili maumbile ya nywele, kwa sababu sote twafahamu, tusifichani, sisi ni Wabantu, tunajua nywele ambazo Allah ametupatia sisi Wabantu, na kuna Waarabu Allah kawafadhilisha kuwapatia nywele za aina yao, na kuna wa Asian Allah kawapa nywele zao, na kuna wazungu Allah kawapa nywele zao. Hizo ni tofauti za nywele ya maumbile ambayo Allah ametupatia sote, na sote tufahamu kuwa mwanamke akishaweka produit tunaelewa kuwa nywele yake inatoka kwenye yale maumbile ya Kibantu inaenda kwenye maumbile ya Kiarabu au ya Kizungu, kwa sababu inabadilika automatically. Hata kama ni mke wako, ukizishika zile nywele unaona kabisa kuna utofauti, nywele zimegeuka zimeenda kwenye maumbile mengine. Ni kama vile vile kujipakaa, watu wanajipaka maproduits za kubadilisha rangi, wanatoka kwenye asilia ya Kibantu ya weusi wanaenda kwenye asilia ya Kizungu au ya Kiarabu. So mi nafikiri inaingia kwenye hiyo hukumu, kwa sababu kiukweli nywele zinabadilika maumbile yake, zinaenda kwenye maumbile ya resi zingine au rase zingine ambazo Allah amepatia mfano wa nywele fulani.
Abu Muhammad,
Naam,
akipaka produit mke wako nywele zinakuwa nzuri.
hapaki hawezi paka, kwa sababu mimi niko
Nasema hivi ni mfano mwanamke akipaka produit zinakuwa nzuri kuliko jinsi zilivyokuwa au zinakuwa mbaya.
mfano sawa. Kiukweli zinakuwa nzuri kwa sababu zinabadilisha sote tunajua Waarabu wala kawajalia nywele nzuri. Ni kama mwanamke mweusi akijibadilisha uso akakuwa mweupe anakuwa mzuri zaidi. So hiyo inaingia kwenye hukumu, haijanifanya nione kama ni halali kwa sababu anakuwa mzuri zaidi.
Kwa hiyo unataka kuniambia Abu Muhammad, unataka kuniambia kwamba produit kwa mzungu ni halali,
Au zimekuwa nzuri. Naam,
kwa sababu kwa mzungu ni halali, kwa mbantu haramu.
produit kwa mzungu kwa sababu tayari nywele zake ziko na yale maumbile. Sawa. Yeye inakuwa ni kama mafuta kwa sababu haibadilishi, haimfanyi itoke kwenye rasi.
Mbali. Swali fupi Abu Muhammad, halali kwa mzungu, haramu, jibu tu hivyo.
Jibu si ndio linakuja ni kwamba ikiwa haitobadilisha umbile la nywele zake ni halali, lakini ikiwa itabadilisha umbile la nywele zake naye kwake ni haramu.
Abu Muhammad nenda mbali kweli, swali jibu lilikuwa ni unanijibu kama siasa, yani wale wa siasa wale kule siasa, yani maana ni kimkamati, yani nataka
Lakini shekhe, swali lako lina mtego, maana hizi produit wazungu walijitengenezea ni wao haswa, lakini baada ya biashara kufika mpaka kule kwetu akaona na Waafrika kwa wanazitumia hizi, zinakuwa zinanunuliwa huku zinatumwa kule kwetu, lakini malengo wao kuzitengeneza kwa jitengenezea haswa ni wao kwa nywele zao.
Kwa hiyo tutatoa fatwa sasa. Eh bana, wazungu kuweka produit halali.
Kaka Maja, kumbuka na Mtume Shaitwambiaga alikuwa ananunua nguo Ulaya. Alikuwa akinunua nguo Ulaya. Ni yale yale. Hatutamaliza hii mada she. Kumbuka na Mtume alikuwa ananunua nguo Ulaya. Sheshe kamaliza darasa utatuambia mifano.
Wallahi, wallahi, asante kwa kutoa dalili Aisha.
Basi sikumbuki, mashallah, mpe. Mimi ninachojua kwa kweli bana, sheria ya Kiislamu imekuja ni salih fi kulli makani wa zamani, ni salih. Hukumu za sheria zinawakumba watu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akihalalisha kitu msikitini, anahusikana nacho Bilal na Abu Bakr na mke wa Bilal ambaye Bilal alikuwa na mke Mwarabu, labda mtu mwenye alioa Mwafrika na alimuoa Mwarabu, atachukua ile maneno ya Mtume ayapeleke nyumbani. Kwa hiyo si sahihi tuwahalalishie produit wazungu na Waarabu, tujiharamishie sisi. Hilo limoja tu nafika laonyesha kama huo msingi si sahihi. Bali ndio maana nikasema ila kusema kubadilisha maumbile ya nywele tuliache, kwa sababu nywele zinapendekezwa kubadilishwa maumbile. Umesema kitu kimoja kipya ndio kiko na khilafu baina ulama kuhusu kupaka rangi nywele, kutoa nywele kwenye rangi yako, mathalan kama tentir. Hilo ulama wako na khilafu kwalo, na wengi wanasema kwamba ikiwa nywele zishakuwa na mvi inajuzu kupaka rangi yoyote isipokuwa nyeusi. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine kiko nje ya mada. Produit haileti rangi nyingine.
bali inalainisha zile nywele, inazibadilisha kwenye maumbile yake, na ndio inatakikana, kwa sababu produit aslan ni kama dawa ya nywele, kwa sababu nywele za Mwafrika zikibaki vile vile zinakuwa zinakusanyika sana kwenye kichwa, hata kichanuo ukiingiza unaumia, na sheria haitaki mtu kusumbuka, yani unaumia. Kwanza wewe mwenyewe ukiacha zile nywele za Kiafrika unachanua chanua unaumia. Sawa, na ziko na pako mambo mengine marefu sana, wanawake wanayajua, watatuambia hapo kuhusu kama nywele kama nywele hazina produit, usumbufu anapataga usumbufu tofauti mwingi tu. Ndio maana mtu mwenye akimkatalia mwanamke wake kuweka produit anakuwa alimkazia sana na alimsumbua, kwa sababu kwenye produit pako urahisi kumrahisishia mwanamke sana kwenye nywele zake kwenye upande tofauti. Wallahu alam.
Ni kweli Sheikh, kuwaziwia kutokana na sheria haijaani kamili hatuwezi kuwaziwia, lakini sisi tujakenaika haswa kama produit bado ni sahihi na salama katika njia ya mafuta, ndipo angali ugumu, sababu inabidi na sisi tukenaike vizuri kujua kweli produit inaingia katika ile uliozungumza ya kukirimu nywele, kuzifanya ziwe laini na ni salama kwa wamama au hata kwa wanaume. Ndio tatizo kwenye liko hapo, sababu malengo ya produit kama gisi dada yetu amekumbushia wakati wa vichanuo vya moto, ndio ilikuwa malengo na ndio produit zikatengenezwa sababu ya watoe ile njia ya kichanuo cha moto watumie produit.
Kama wewe chezea tu, hiyo ni nasaha nakupa wewe na Aba Muhammad. Mkitaka kuzungumzia masala ya kuwakataza watu wenu wa karibu produit, chezeeni kwenye pointi ya kuzuru. Mkichezea kwenye pointi zingine mtajikutana mnajigonga, au utajikutana yani hauta yani wewe mwenyewe utasikia kuna wakati unasema kitu, unasema hichi kitu nasema hapa, nasema tu kwa sababu ya mjini. Mfano kusema produit ni nini? Naweza kupa aya, huwa alladhi khalaqa lakum, asili ya vitu vyote vya duniani halali vyote.
Naam.
Uipeleke kwenye jamii za mafuta halali, uipeleke kwenye jamii za omo halali, za sabuni halali, za maji halali, ya jamii zote, asili ya vitu vyote vya duniani halali.
Ndiyo.
Ama kuhusu kulainisha, kubadilisha maumbile ya nywele, utajigonga, sababu mzungu utamhalalishia, Mwarabu unamhalalishia, Mwafrika unamharamishia. Unanikumbusha fatwa moja ametoa shekhe mmoja wa Masri, ikanichekesha sana. Eti mwanamke unaona huu mtandio kuvaa jilbab hii, Mtume alikuwa anazungumzia wanawake wa Kiarabu. Huu mtandio kuvaa jilbab ni wanawake wa Kiarabu na Kizungu. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe ndio kuna nywele nyororo. Ukiona nywele watamani. Lakini hao wa Kizungu kuna nywele mbovu, hao wa Kiafrika wakitaka waache hivyo hivyo. Wenyewe nywele zao zinashindwa tena na wanaume wa Kiarabu. Washio kamkaripia jamaa. Unabadilisha sheria hivi hivi. Kwa Afrika inakuwa ni haramu, ni halali kwenda kichwa wazi. Kwa hawa mambo ya hivyo hayaendi. Kwa mtu anataka kuharamisha produit achezee kwenye madhara, ndio sheria inaweza ikamsupport kidogo. Lakini akienda kwenye nyanja zingine atajikuta anajigonga sana.
Naam Sheikh, unafahamu kwa nini? Tizama ndugu zetu hao wa manaswara hapa kwenye chapa la sigareti wanachora kabisa, wanakuonyesha kuwa sigareti ina madhara na inaua, lakini wao hao wao wanazitengeneza na viwanda vipo, kwa sababu wanaona wakifunga watu wangapi kadhaa tangia kwenye ushomeri watakosa kazi za kuwapa watu ajira. Sasa na produit tukiingia katika jari ya produit, yale makemiko yanatengenezwa yanazuru, hata ule mpakaji Sheikh wanaitumia mpaka amevaa gant. Sasa kama yeye amevaa gant alafu anakupaka kwenye kichwa chako, kwenye kiakili kweli inakuja. Alafu cha pili inakuja Sheikh, kuna mafuta ya hydroquinone hapa kama Belgique, sijui uko kwenu nchi zingine, katika maduka yote wameyapigia marufuku, ukikamatwa unapigwa fine na duka lako linafungwa. Sasa zile produit zinatengenezwa katika hydroquinone Sheikh, wakizisoma katika ile machupa na ile produit, zile produit zimo zinatengenezwa katika hiyo mafuta kuchoma nywele. Sasa hapo ndio natufanya tunakuwa na mashaka na hao ndugu zetu.
Sasa kaka maja produit ziko sampuli moja au ziko tofauti?
Ndio ziko tofauti.
Basi ni kutizama tu ule utofauti, zile ambazo zinadhuru madhara ambayo yako muhaqqaqa. Ndio kisi ulama alisema katika mlango wa madhara, ulama alisema madhara yako muhaqqaqa, yale ambayo ukifanya unazurika kwako.
Lakini kwa yale madhara ambayo ni utumiaji.
Ndiyo.
Utumiaji ndio kusababisha yale madhara.
Ndiyo.
Ni mtu kujikinga na ule utumiaji wa madhara, atumie utumiaji ambao huna madhara basi. Kisha
Sheikh, sigareti kuna mtu anavuta miaka hajazurika, sasa vipi hukumu yake? Maana sigareti unaweza ukaivuta hapo usiudhuriki hapo hapo.
sigareti
Sigareti ukivuta, kuna mtu anavuta miaka adhuriki hapo hapo.
sasa sigareti madhara yake ni ya uhakika au ni ya dhana?
Madhara ni ya uhakika Sheikh.
Sasa ulama wanakuambia kitu ambacho madhara yake ni ya dhana hakiwezi kuachwa. Mfano kama vile sukari. Kuna watu wanatumia sukari nyingi wako sawa. Kuna watu wanatumia sukari wakitumia tu kidogo tu wanadhurika.
Ndiyo.
Unasikia ni madhara ambayo ni ya dhana. Pia hata mafuta ya kula na nini, nyama. Kuna mtu nyama ndogo tu zinamsumbua yeye. Unaona?
Ndiyo.
Na kuna mtu mwingine hazimsumbui. Kwa hiyo haya yote ni madhara ambayo yako ni madhara ya kuna dhana. Haya madhara ya dhana ni mtu anashauriwa kwenye kitendo, ashauriwa katika lile jambo. Kile kitendo ndio anaambia aboreshwe. Ama hapana ile jambo.
Ndiyo.
Kwa hiyo ikiwa kama produit iko na makusudi mengi ya sheria. Makusudi miongoni mwake ni mtu awe na nywele nyororo. Sheria inataka hivyo. Mtu arahisike kuchanua nywele.
Ndiyo.
Sheria inataka hivyo. Nywele zipendeze. Mtu aliona mtu nywele zimechafuka anamwambia kajipendezeshe, nywele zipendeze. Unaona? Haya yote ni katika maslahi ya produit mengi sana. Sasa au tu madhara ambazo tuko tudogo ambapo kuna njia ambazo mtu anaweza kupitia akatumaliza, tupitie hizo njia umalize, kuliko kuacha vile mazuri vyote vya produit vile vizuri vyote ambavyo vinamrahisisha mwanamke kwa sababu ya madhara madogo yenye kudhaniwa. Na ndio maana nakwambia kwenye sheria inapenda kutumia vitu viwili, madhara na manufaa.
Ndiyo. Na faida. Naam.
Na faida. Madhara na faida. Ikiwa faida zitakuwa ni nyingi kuliko yale madhara, zinapita. Ikiwa madhara ni mengi kuliko faida, narudi nyuma. Sasa mtu mwenye ataanza kuikaa chini akasabia mazuri ambayo yanamtokea mwanamke kwenye produit. Kwanza sheria ikisema inapenda mtu ukimwoa mwanamke ndoa idumu. Na mwanamke akiwa na nywele za produit nyororo, unamwona mke kabadilika, anapendeza, ndoa hiyo inajisukuma. Lakini zile ngumu ngumu zile, pako manufaa mengi kwenye produit. Tukija kutizama na madhara, madhara ni yale pale bwana, wewe ukiweka unanawa mbio mbio, wala hujasikia eti mtu aliweka produit kwa sababu ya kuweka produit siku nyingi akafaga, produit imemuua, au produit imefanya mtu akachanganyikiwa akakichaa. Wala hujasikia mtu aliweka produit akawa kipara, ikavuta nywele zote zikatoka akabakia kipara. Bali tunasikia tu produit imekuacha. Nenda ukanawa mbio mbio, au atakwambia ita susua nywele, baadaye zinarudi. Ni madogo sana. Wallahu a'lam. Tuimalize tu nani tu hata ile swali langu sitaka ilijibiwa hata tena, maana wakati mwingine
Na mimi samahani hapo Sheikh, samahani kidogo kwa ruhusa kutuma sauti.
Sheikhana,
na
Nadhani kaka Maja, Sheikh Maja atakuwa ameelewa kuna kwa hadithi umetoa Sheikh, labda angefuata hiyo hadithi tu, yani Mtume tuchanue nywele tuzipendezeshe, labda wanaangalia tu madhara. Nadhani ni bora zaidi afate hadithi hiyo tu, yani itakuwa ni bora zaidi kweli kabisa, kwa sababu ukifata hivyo madhara akiwa mengi unakuwa mbali na madhara, kama gisi Sheikh alivyosema ndugu yangu Maja, inakuwa ni vizuri zaidi.
basi inatosha.
Yani stadili katika hadithi Sheikh aliyoitoa inakuwa ni bora zaidi yani.
Ni kweli kaka Ibrahim, hapo nimekufuata, nimekuelewa na ni kweli Sheikh aliyozungumza, faida ni kubwa kuliko madhara. Hiyo ni kweli kabisa.
Kwa sababu ukiangalia leo kuna mashekhe wameharibika. Leo wanasema mwanamke akijipaka produit vibaya eti juu, kwa sababu kwenye produit kuna karoti, inatengenezwa na karoti. Sasa mwanamke anabadilika ngozi. Ukifata hivyo utakuwa ni uzito. Kwa hiyo tufate tu hadithi ya Mtume, inakuwa ni bora zaidi yani.
Naam.
Ndiyo.
Sheikhana,
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Tunashukuru sana
Allah kulipe kila la kheri kaka Ibrahim.
kwa sote inshallah, tunashukuru Allah muhifadhi pia Sheikh.
Jazakumullah.
Sheikh.
Wallahi kwa kweli nafurahi sana tu tunajadiliana hivi, muhimu sana kwa sababu tunafaidishana sisi wote, na ndio sisi maulama wetu wakubwa wametulea, anasema kitu anaona semaje, toa hoja zako na nini, mnazungumza mazungumza, baada ya muda unaweza kukutana hata shekhe amefaidika, na mara nyingi mwanafunzi anafaidika.
Naam, shukran sana Sheikh. Naam. Naam. Tunashukuru sana kabisa. Naam.
Na sisi hasa kwenye Zoom hapa pako watu tofauti, kuna watu wamesoma Kizungu akabobea, kuna watu kwenye lugha ya Kifaransa wako vizuri, kuna watu kwenye lugha ya Kiingereza wako vizuri, kuna watu kwenye madaktari wako vizuri. Kuna zile faida faida ambazo tulikuwa tunachota chota zinasababisha elimu kupatikana. Mathalan kama sigara. Sigara mwanzo ilipokuja ulama wameipasisha, Lakini baada ya muda madaktari kuja kuichunguza wakasema la la la, la, hii madhara yake yana uhakika. Wakafuna wanasema ni makruh. Baada ya kuifuatilia vizuri wakasema hii ni haramu. Nini walipata faida wapi? Kwa matabibu wa kizungu walipofuatilia habari za tumboni na nini na huku na huku. Bila hivyo wangepata. Ibn Uthaymeen amesema hayo. Kwa hiyo kuna faida sana baina yetu, tunafaidishana, tunabadilishana fikra, tunaleta masala ambayo yamejiri kwenye jamii, kwenye magrupu, tunaleta tunayadebate hapa, tunafaidika. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.